Kuelekea nusu fainali ya kombe la shirikisho Yanga dhidi ya Simba, tuko katika wilaya ya Misungwi katika uwanja wa Gwambina, eneo ambako Simba amekuja kufanya mazoezi ikiwa ni maandalizi kuelekea katika mchezo huo, wastani wa kilomita 45 kutoka jijini Mwanza. Kikosi kimewasili tayari na kipo kinaendelea na mazoezi, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuonekana katika kikosi hicho akiwepo Kapombe. Lakini nimepata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally kutupa tathmini yake au kutupa maelezo kuhusiana na maendeleo ya timu yake.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeanza rasmi maandalizi yetu siku ya jana, siku ya Jumatatu tukafanya mazoezi yetu pamoja na recovery katika uwanja wa Nyamagana pale Mwanza, na hii leo tumekuja hapa katika uwanja wa Gwambina Complex Misungwi kwa ajili ya kuendelea na mazoezi yetu kwa ajili ya mchezo wetu wa tarehe 28. Tuna majeruhi kadhaa akiwemo kipa wetu Aishi Salum Manula kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold alipata ajali ya kuangukiwa na kioo na kuumia vidole viwili na alipatiwa matibabu siku ile, na baada ya pale ameendelea kupatiwa na matibabu mpaka hivi sasa anaendelea vizuri sana. Pombe naye pia aliumia nyama za paja kwenye mchezo ule ule dhidi ya Geita, naye pia amepatiwa matibabu na anaendelea vizuri. Tunaamini kabisa jana Jumatatu na leo Jumanne hajafanya mazoezi, lakini kuanzia Jumatano kuendelea mbele atakuwa yuko vizuri na atakuwa sehemu ya mchezo. Clatous Mwamba Chota Chama naye pia bado majeruhi yanamsumbua, lakini jana pale katika uwanja Nyamagana alifanya mazoezi binafsi. Wakati timu inaendelea na mazoezi ya kitimu, yeye alikuwa pembeni akifanya mazoezi ya stretching. Kwa hiyo tunaamini kabisa ndani ya siku hizi mbili afya yake huweza ikabadilika na atakuwa sehemu ya mchezo siku ya Jumamosi, na kama itakuwa sivyo hivyo basi waliopo wanaweza kubeba jahazi vizuri. Jonas Mkude yeye hatuja naye kabisa huku kwa sababu bado ni majeraha, lakini wengine wote ambao wamesalia wako gwede gwede.
Ngoma bado ni mbichi mno, tutaendelea kusikia mengi kutoka kwa timu hizi mbili, Simba na Yanga. Na hayo ni maneno ya Ahmed Ally kuelekea katika nusu fainali hiyo. Kutoka hapa wilayani Misungwi katika uwanja wa Gwambina Complex, naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.